Perform kwenye stage ya Ugali Festival leo tarehe 16 Jumamosi na ameua kichizi.
Huyu mwamba kaniambia nichomekee kabisa, kwa sababu muziki ambao unakuja sio wa kitoto, umeelewa
Bright, inakuwaje mzee wangu?
Mungu ni mwema kaka, nashukuru sana.
eh?
Eh bana, sauti sije kama imeisha mzee.
Wangapi mnamhitaji sahihi?
I say bado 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 tuko sawa.
Eh bana, vibe la Wanashinyanga umelionaje?
Alafu maelekezo yake anasema vibe liwe la kutosha.
I say wameni surprise kwa sababu ni muda mrefu, nakumbuka 2016, lakini leo crowd kama hii ya Jambo FM ni jambo kubwa sana.
Vibe lipo la kutosha, unyama.
Ugali Festival umetisha sana.
Oya, hivi mnajua huyu jamaa nikwambia kwamba tarudi kijijini eh?
Ni ngoma yako gani ambayo imerusha watu zaidi, yani watu wamefeel zaidi, wamekusupport zaidi, wameimba na wewe zaidi?
I say naona ngoma zote wamenisupport kwa sababu vibe halijashuka toka nilipoanza mpaka nimemaliza, watu wame vibe.
Hivi wewe mnakutana naye kijijini? Huwa mnamuona?
Umetumia dakika ngapi? Ni performance ya muda gani?
Nafikiri nimetumia dakika 35.
Sasa basi, nataka nisikie shangwe la kutosha ambalo litamsisimua, litampa vibe.
Dakika 35, imagine tangu unapanda kwenye stage mpaka unashuka hivi sasa dakika 35, sio mchezo.
Alafu wanangu hapa ambao mlimuona yule dada kisiki yule, nishapata namba yake.
Waambie chochote Wanashinyanga, wanakusupport sana, wanakupenda sana, vibe limekuwa kali sana, ngoma zako tunazibengisha sana Jambo FM na wanazifeel kichizi.
Kwa hiyo ukiniona makato makato mimi unanicheki, au sio?
Waambie chochote.
Alafu naye bado yuko around.
Kikubwa nawapenda sana, waendelee kunisapoti na wategemea wao.
Haya, nataka nisikie hilo kelele sasa.
Bila wao mimi sio Bright.
1, 2, 3, twende!
Kwa hiyo kwa support yao tutaendelea kufanya makubwa zaidi na tutashirikiana kwa pamoja zaidi.
Bana, shout out sana Bright ameshuka kwenye stage sasa hivi ya Ugali Festival. Tarejea baadaye kidogo, Sabes Nasa anapanda kwenye stage hivi sasa. Shout out sana kwako, endelea kutazama Jambo FM.